بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tukiwa tuendelea na mashakil yanayotokea katika familia na tatuo la matatizo ambayo mara nyingi huibuka katika familia, alhayatu al-usariya almashakilu walhulul. Tulifikia miongoni mwa sababu zinazoleta matatizo katika familia, asababu sabi' tadakhulu al-akharin fi mashakil az-zawjayn, kuingilia watu wengine matatizo yaliyoko baina ya mke na mume. Na hapa katika hili tatizo naweza kusema kuwa mara nyingi sana jambo la talaka na watu kuachana hutokea kwa sababu hii, watu wengine kuingilia bila ya hikma na utulivu matatizo yanayotokea baina ya mume na mke. Qala kullu usratin laha haqquha min alkhususiyyati mimma la yaliqu wa la yanbaghi an yusharikaha az-zawjan ma'a ahad. Kila familia ina haki yake katika mambo ambayo yawahusu wao tu, ambayo hailingani wala sio sawa wawe wataingia katika haya mambo baina ya mke na mume wakawa watashirikiana na mtu yoyote mwingine. Wayafsaha almajal lilghairi bitadakhuli fiha, sio sawa kwa wao kufungua uwanja kwa wengine kuingilia haya mambo yaliyoko baina yao. Fala yahkiyani kulla ahwalihima linnas, mke na mume sio sawa kila hali yao wakawa waeleza watu, yani jambo lolote linalotokea mtu yoyote tu yule mke amweleza au yule mume akawa ajieleza. Bali yambaghi an yahfadha kullu wahidin minhuma sirrahu 'inda al-akhar, usawa ni kuwa kila mmoja achunge siri ya mwenzake. Watakunu makanatuhu ma'lumatan wa masuna, ona ile cheo chake kio chajulikana kwa vile vile kimehifadhika, kwa sababu yule mke akimzungumza mume wake vibaya kwa watu, basi mume wake ataanguka mbele ya macho ya watu. Au yule mume akimzungumza mke wake vibaya kwa watu, basi yule mke ataanguka mbele ya macho ya watu. Kisha kesho wao watasikizana, mambo yao yataenda kama kawaida, watasahau mizozo iliyotokea baina yao. Lakini wale waliosikia nje, fikra yao itabakia vile vile kuhusu yule ambaye wameelezwa kuhusu yeye. Bimaana, kwa mfano mke akaenda akamzungumza vibaya mume wake kwa jamaa zake, Wale jamaa zake watakuwa na sura ambayo si nzuri ya yule mume kwa wao. Hata baada ya wao kusikizana, bado ile sura ambayo si nzuri aliyopeleka kule itabakia vile vile, haibadiliki. Kwa hivyo hapo tayari ushashukisha heshima ya nani? Ya mume wako. Kadhalika upande wa mke, fatahfadhu az-zawjatu zawjaha fi ghaibatihi kama tahfadhuhu fi hadratihi. Kwa kama vile mke huchunga heshima ya mume wake akiwa yupo, basi iwe ni hivyo hivyo akiwa hayupo. Li'annahu zawjuha wa walidu abnaiha, kwa sababu ni mume wake na ndiye baba wa watoto wake. Qala wala tajtami'u ma'a an-nisaa وتجعل زوجها موضوع حديثهن. Wala isiwe yule mke atakusanyika na wanawake wenzake ikawa topic pale na maudhui inayozungumzwa pale ni mume wake, mume wangu kadha, mume wangu kadha, mume wangu kadha, akawa amzungumza vibaya. Fala tubqi minhu shay'an wala tadhar, ikawa amzungumza kiasi hambakishi, kama wanavyosema. Pengine ana hasira wakati ule, labda kuna jambo fulani limetokea la suu tafahum, akawa amzungumza vibaya sana, amzungumza vibaya nani? Mume wake. Kadhalika zawju yahfadhu li zawjatihi makanataha, kadhalika mume achunge heshima ya mke wake. Wala yadhkuru ma yushinuha wama yaibuha amama an-nas, asitaje mambo ambayo yatamfanya awe sura yake itaharibika mbele za watu au mambo ya aibu mbele za watu. Li'annahu laysa bidharurati an yakuna kullu qaribin nasihan yabtaghi maslahata al-usra, sio kila mtu wako wa karibu aweza kuwa akutakia wewe kheri katika familia yako, si lazima. Au an takuna niyatuhu at-tawjih wal-irshad, wala sio wakati yule unayemweleza itakuwa nia yake ni kukuelekeza wewe katika usawa. ففي بعض من الأحيان ترى كثيرا من الناصحين هم أحوج إلى نصح وتوجيه. Asema baadhi ya nyakati utapata kuwa wengi katika wale wanaotoa nasaha wao wahitaji nasaha kuliko wao kutoa hizo nasaha, wao wenyewe wahitaji nasaha. Falaysa kullu man asgha ilayka sam'an yasluhu an yustashar, sio kila anayekutegea sikio na kukusikiliza yuwafaa kutakiwa ushauri. Wala kullu man qadima alayka وفرح بأنك شاركته في الخلاف ينفع أن يكون مرشدا, wala sio kila anayekuja kwako akawa afurahia wewe kumshirikisha yeye katika mambo yako atakuwa ataweza kukufaa wewe katika miongozo. Falaysa kullu mustasharin mu'tamanan, sio kila anayeshauriwa ni mwenye kuaminika. Wala kullu nasihin sadiqan, wala sio kila anayetoa nasaha huwa ni mkweli. Na hili lifahamike vizuri sana. Wakati mwingine, na haya yatokea sana, na mimi nikizungumza haya naanza kupiga mifano sasa, msikilizeni vizuri. Yaweza kutokea, na mara nyingi yatokea katika upande wa mke, akawa ana mtu wake wa karibu ambaye ndiye mshauri wake mkubwa anayempelekea matatizo yake. Yawezekana kuwa ni mama yake, babake, watu wake wa karibu sana. Maal asaf, wakati mwingine yule baba anayepelekewa mashtaka kama yale, yeye astahiki zaidi kushikwa masikio, kuketishwa chini, apewe nasaha kuliko kutakiwa ushauri baba. Na hili jambo latokea sana maal asaf. Wengi katika wazazi leo wa upande wa mke Wachangia katika kuvunja nyumba za mabinti zao wengi sana. Utamuona yule binti aenda kupeleka maneno pengine kwa mama yake mzazi. Sasa badala ya yule mama kumtuliza yule binti na kumwelekeza katika usawa na kumfundisha adabu ambazo mwanamke atakikana awe nazo juu ya mume wake kwa haki kubwa, kwa mfano aliyokuwa nayo, yeye ndiyo azidi. Ankwambia nini? Ananiambia kadha wa kadha. Wajua maana yake nini? Tuulize sisi watu wazima. Yule ammaanisha wewe ni kadha wa kadha, kisha yamtafsiria mambo urongo, hata si hivyo. Lakini azidisha kuleta nini? Kuleta mzozo katika nyumba badala ya kuleta suluhisho. Na wakati mwingine baba pengine yuko karibu sana na yule binti, na mara nyingine yatokea hivi, kila kinachozungumzwa ndani ya nyumba basi kitafikishwa kwa huyo baba, mpaka yule mume pengine aweza kuishi ndani ya nyumba hana amani. Kwa nini? Aogopa chochote nitakachokisema mimi hapa hakitakaa ndani ya nyumba, kitafikishwa tu. Na kikifikishwa tu, simu ya lia, nani? Do ammo, bismillah, aha, ya mal'un, ya kadha, ya kadhab, ya kadha, tukanwa, atukanwa hapo. E wallah, e wallah, utafanyaje wewe mzee? Utaanza kutukana naye mzee? Mtu mzima utaanza kutukana naye mfano akutukane we, nafanyaje? Wewe umwambie mke wako hivi na hivi na hivi, waona mimi nashindwa kumlisha huyo? Aha. Mi waona nashindwa kumweka nyumbani kwangu. Haukuambiwa wewe washindwa, na ndio maana kawa alikuwa ni binti yako. Haimaanishi kuwa binti yako akiolewa kuwa wewe umeshindwa kumlisha, wewe umeshindwa kumvisha, wewe umeshindwa kufanya nini. Kweli ushindwi. Sasa ni hivi ndivyo watu wanavyotatua matatizo. Ushauliza kumetokea nini, mbona kuna, hebu njoo kidogo tukae chini, kwani kuna nini wewe na mke wako? Basi angalia, wewe ungefanya hivi, ungefanya hivi, hivi, mambo yatakuwa sawa. Usifanye hivi, maneno haya si sawa. Kama vile wewe kama baba, lau kama babake huyo mke wake, mke wako wewe ambaye ndiyo mamake huyo binti, ungefanyiwa hivyo usingeona raha. Ingelikuwa kuna mtu aingilia baina yako wewe na mke wako ndani ya nyumba yako, usingekubali, na hilo lisingekufurahisha, bali ungepiga kelele na kusema kuwa huyu ni mke wangu, mimi nina haki zaidi. Kweli mume ana haki zaidi kuliko babake yule mke, kuliko mamake yule mke. Lakini mbona haki hizo wewe wazisahau kwa binti yako, kwa mume wake, ukavunja nyumba yake? Haya mambo yafanyika mengi tu katika mujtamaa wetu, na haswa haswa yule baba akiwa ana senti, do utakoma. Alafu wewe tafrani bakbandika bakbandua, leo kiko kesho hakuna, wewe utakoma. Wallahi alazim utafanyiwa idhlal ya hali ya juu. Sasa ikiwa yule mke wako ashafurishwa kichwa namna hiyo, utaishi vipi wewe? Yani yao maisha ni magumu sana. Wewe weza kushangaa, wallahi kuna baadhi ya watu waishi na wake zao, yule mke amwambia kesho mimi nasafiri. He, wenda wapi wewe? Mimi kesho nenda Mtwapa mfano. Kwa ruhusa ya nani? Mamangu ashaniambia. Kwani mamako mume wako wewe? Ama babangu ashaniambia mimi. Babako esh dakhalahu, aingia vipi katika jambo ambalo ni mimi ndio nina haki ya kuambia? Mimi nishasema mimi. Hebu huyu mume yuaishi ni mume ama ni muuzaji duka pale? Ama mume ama yani ieleweki. Wallahi ana atakallam an ashya waqi'. Mambo yatokea. Mtu yuaagwa haombi ruhusa. Aagwa, mimi kesho nasafiri, nenda Dubai. Nenda Dubai vipi? Enda vacation. Babangu ananiambia atanipeleka vacation.
Mbona mimi tangu mwanzo siyajui haya yote? Hasi nishakwambia mimi. Sasa waleta nini? Mizozo baina ya binti yako na yule mume. Wewe unamfanya jambo la maana kweli kweli, kumbe waharibu. Ya wailu rijal, akisema kuwa mimi hii safari mmeikataa. Wale watu wa kwetu kule wasema atafanywa hivi, atasuguliwa, atapewa maneno, atapewa maneno mpaka atasema nenda kwa sauti, nenda. Si kuwa yuko radhi, ni ile yallah fukini min nafsi, niachie bana akili yangu itulie, ondoka hapa. Huyo yuenda. Maisha gani haya? Maisha yako kwa baadhi ya familia, yani watu kuingilia familia za baina ya mume na mke, wakaingilia wakawa waleta matatizo sana. Na hili si upande wa mke sasa, ukija upande wa mume sasa pia huku wakati mwingine waweza kupata mke amepata khale, waitwa khale wale korofi kweli kweli, mamake bwana kweli, lakini mkorofi huyo hujaona, maneno hayaishi ndani ya nyumba, yuko huko kwake, lakini atakuja kila wakati aingilie pale. Yule mtoto wa kike atatukanwa, atafanya sasa. Na yule mume Allah ni mamake, atafanya nini? Lakini aingilia amfanyia mtoto wake wa kiume maisha yake magumu. Na yule mtoto wa kike ni mtoto wa watu, yuko ndani ya nyumba ya mtoto wako. Wewe utafurahia mama binti yako aolewe afanyiwe hivyo na mama yake mume wake? Hilo wewe huwezi kuliridhia kwa binti yako. Vipi walifanya kwa binti ya watu? Mtihani. Hii mitihani yatokea sana katika mujtamaa wetu, yamevunja majumba mengi sana, mengi sana. E bwana, ushamuozesha binti yako, yuko kwake sasa, si wako tena kwa haki zile ambazo ulikuwa nazo kabla ya kuolewa. Haki zile zote zako sasa mwanzo zienda kwa nani? Kuolewa. Wacha wewe kusema kuwa mimi nikitaka nitasafiri naye, nikitaka nitamwambia hivi, nikitaka. Wacha kusema hivyo. Wewe ukawa mgonjwa uenda kufa, yule binti hafai kutoka ndani ya nyumba mume wake paka ruhusa yake. Babangu mgonjwa, hutoki, kaa pale. Hana ruhusa ya kwenda mpaka atakaposema yule mume sasa nenda. Sasa ikiwa yafikia hali kama hii, itakuja kwenda sijui safari za Dubai, sijui kwenda safari sijui za nchi gani huko, ataenda kupumzika. Watu wengine bwana. So, sasa wajua ile yeye ashazoea, akishafanya zile kazi zake, amechoka na nini, atakusafiri kwenda kupumzika. Si uende na mkeo? Nenda na mkeo, nenda na watoto wako ambao hawajaolewa ama ambao hawajaoa, nenda nao, haina shida. Lakini usije ukamtafuta binti yako ambaye ashaolewa kwa mfano, mwambia twende. Twende kwa ruhusa ya nani? Ama wataka kumuonyesha yule mume tafrani, sio hana kitu, hawezi kukufanyia kitu, mimi nakufanyia. Mimi nitakupeleka huku, nitakupeleka kule, mimi nitakufanyia hiki, nitakufanyia kile. Ukawa wamfurisha kichwa, ikawa ni sababu ya kufanya nini? Ya kuvunja. Sasa lakini kitu kimoja nakwambia, ukishaivunja ile ndoa kwa tasarufat za safa, usafihi kama huu ukaufanya mpaka ukavunja ile nyumba, yatapita masiku, baada ya mwezi, miezi miwili, yule mke atamtamani mume wake na watoto wake, atakumbuka ule wema yule mume aliyomfanyia, wakikaa na watoto wao. Usishangae ghafla yule mtoto akabadilika akawa akuchukia wewe baba kwa ujinga ulioufanya. Yeye wakati ule alikuwa yuwaona umefanya jambo la maana, lakini ghafla uja akageuka akakumbuka ule ujinga ulioufanya, badala ya kuitengeneza ile familia umefanya nini? Umeiharibu. Na ukiangalia sababu hazina maana kabisa, familia zavunjika. Kwa sio kila anayepelekewa mashtaka afaa kupelekewa mashtaka. Kuna wakati mwingine waweza kupeleka mashtaka kwa mtu ambaye yeye mwenyewe afaa kushikwa masikio, aketishwe chini, apewe nasaha. Ukaona utapata tatuo la matatizo yako, kumbe ndio enda kupeleka nini? Kupeleka balaa na kuwasha moto zaidi. Wala yumkinu an yush'ira bimuanati al-usrati mithl az-zawjayn. Hakuna mtu anayejua tabu ya familia kama mke na mume. Wao ndio wanaojua tabu zao. Walidhalika Alayhima an yas'aya alla yudkhila ghayrahuma fi mashakilihima, ni juu yao wafanye bidii sana kutowaingiza watu wengine katika matatizo yao. Hiyo ni matatizo baina yao, si kila kitu basi. Nani aliyekuambia kuwa watu waishi siku zote hawakosani? Nani aliyekuambia hivyo? Tuonyeshe familia moja, sema ona wale wale hawakosani kabisa. Urongo. Hakuna mtu ameishi na mke wake hata siku moja, haipiti wiki mwakosana, wiki mbili moja. Lakini kwani si mambo ya kawaida tu? Mtakosana asubuhi, ukija jioni ushasahau. Mtakosana dakika 10, baada ya dakika 20 watu washazoea, washarudi sawa sawa, yaisha. Hakuna familia ambayo watu hawakosani kabisa. Haku binadamu lazima atateleza mume au atateleza mke, atakosea, basi mambo ya kawaida, na ndio watu waishi. Fa in kana wala budda, ikiwa lazima aletwe mtu katikati, وعلم الزوجان من نفسهما أنهما لا يحسنان وضع حل مناسب للمشكلة الحاصلة، wakajua wale mume na mke kuwa kwa yakini katika nafsi zao wajua sisi hatuwezi kuleta tatuo munasaba lahu mushkila uliotokea. Qala tu'ta zimamu hadhihi almas'uliyati li akhin mukhlisin wa sadiqin nasihin au shakhsin yuhibbu li usratihim alijtima' wa adam aliftiraq. Basi masuhulia haya yapewe kwa ndugu yako wa karibu mukhlis, kama ni rafiki yako wa karibu ambaye ni mtu wamjua ni mkweli, atakupa nasaha za kisawasawa. Mtu ambaye aipendelea familia yako kheri, atakamue kitu kimoja, musifarikiane. Qala azza wa jalla fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Kwa watolewe katika upande wa mume na upande wa mke watu wenye akili zao. Ikiwa malengo yao ni kuleta islah, basi Allah atawapa tawfik, atawafikisha katika lile jambo litaisha. Mambo yatokea, wakati mwingine yaweza kutokea mpaka yakatoka nje ya mikono ya yule mke na mume. Katika hali kama hii, basi watafute watu wenye akili, si wenye hamaki. Kuna watu wana hamaki, hawapimi mambo katika mizani ya kisheria. Hapa sasa hao wataleta matatizo, hawa hawatasuluhisha, wataharibu. Kwa hivyo achungwe yule anayechaguliwa. Fa in kana almuslihu min al-ahl fahuwa ad'a lijtihadihi fi hal al-khilaf baina az-zawjayn. Ikiwa yule msuluhishaji ni katika jamaa zake, ndio maana Allah akasema ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Huyu basi ni zaidi kujitahidi kuleta tatuo la ile khilaf iliyotokea baina ya mke na mume. Wadhālika liziyadati ash-shafaqati fi qalbihi an ghayrihi bisababi silati ar-rahim bainahum. Sababu yule jamaa yako ana huruma zaidi kuliko mtu mwingine kwa sababu ya kile kizazi kilichoko baina yenu. Fayakunu nushuhu nabi'an min qalbin harisin wa muhibbin lilkhairi lahuma. Kwa nasaha zake zitatokamana na moyo ambao unapupa na wapenda khairi kwa ajili ya huyu mke na mume. Walistiqrar li'ailatihima, na wataka utulivu katika familia ile yao. Fa in kanat mathalan ummu zawjati hiya allati tashtaki ilayha ibnatuha mashakilaha. Kwa mfano yule binti kila tatizo lake yenda kumshtakia nani? Mama yake mzazi. Fatahrisu al-ummu an takuna khayra muaddibatin laha, basi yule mama afanye bidii awe ni mbora wa kumfundisha adabu mtoto wake wa kike. Watukrima zawjaha bisalahi zawjatihi wa binushiha, na amkirimu mume wake yule binti yake kwa kumfanya atengenee yule binti yake ambaye ni mke wa yule bwana, na ampe nasaha. Wa i'anatiha ala ta'ati, na kumsaidia katika kumtii mume wake. Amekuja kwako wewe mama binti, mimi anifanyia hivi, mwanangu, sisi yantupata zaidi ya hayo, na mpaka leo tuishi na tuishi na subra na mambo yatokee. Maneno mazuri.
Fanya subra na mume wako. Wako wapi wanaume siku hizi mama? Shukuru, angalia mume wako ana hiki katika kheri, ana hiki katika kheri, ana hiki. Hakuna mtu ambaye hana upungufu, sote binadamu, hata wewe pia wakosea. Maneno mazuri, lakini ankwambia nini? Huyo wajua maana yake nini? Sisi usitufanye wajinga, isawe nahna wajinga, atufanye sisi wajinga, sisi twajua. Na Kiarabu kile cha kule kwetu kule mtaani kule chenyewe cha kubandika bandika, basi kitatiwa pale na nini na kuvunja na kuharibu. Na yule mtoto wa kike akisikia basi wapata support kama hiyo ndio iwazidi. Bado sijakwambia kuna nyingine basi, na nyingine basi. Na kumbe afanya na hivyo. Aya, wewe watengeza ama waharibu. Kwa uwe ni mbora wa mwenye kutoa nasaha. Wala ta'khudhu al-um 'atifataha wa hananaha fatukhasimu sihraha, أو ولا تأخذ الأمة عاطفتها وحنانها فتخاصم صهرها مخاصمة أعظم من مخاصمة ابنتها، بل تعالج الأمور بمقتضى الشرع والدين. Kwa yule mama asichukulie hisia zake na ule huruma wake akawa atamfanyia uadui na mukhasama yule mtoto wa kiume aliyemuoa binti yake zaidi ya binti yake na yule mume, yale mizozo yaliyotokea pale, bali awe yale mambo atayaponya kulingana na sheria na dini. Sasa mpaka umpate wewe mwanamke anayejua sheria na dini, ambao ni ngumu leo. Wengi katika wanawake hawajui mizani za sheria za semaje. Kupe mfano. Kwa mfano, yule mume ameongeza mke. Mara nyingi kwa wanawake wa huku kwetu, akisikia tu yule mume ameongeza mke, kitu cha kwanza fanya nini? Atoka yuenda kwao. Atoka yuenda kwao. Na ili kwa mtu yeyote akizungumza naye, mwambie bana, mimi nina kidogo na uzito, nimeongeza mke, lakini hata usifikirie, mwambie ashakwenda kwenu ni? Ashakwenda kwao. Usifikirie ni hivyo yani. Kitu cha kwanza atachukua watoto wake huyo ende kwao. Sasa huko kwao huko alikokwenda, akipata watu na akili zao watamtuliza na kumliwaza na kumpa maneno mazuri, arudi kwake. Lakini sasa upate mama maskini akili yake ndogo pia, anamshinda yule binti, amfanyaje? Ankosa nini? Ha? Ankosa nini kwako? Angalia hivi na hivi. Ewe, mimi nilijua nilivyomwona ajifanya ustadhi ustadhi, mimi nilijua fuata sunna. Sasa utasikia matusi hayo ambayo yatatolewa kwa yule mama. Yenyewe Jumatatu na Alhamisi inamshinda kufunga, wewe utapewa maneno wewe. Anaona sunna hii tu, maneno kama hayo yatokea sana huko. Si hivyo. Mambo hayatatuliwi hivyo. Mwanzo angalia sheria yasemaje kuhusu hili jambo. Sheria yasema nini? Amefanya ijrami yule mume, amefanya uovu. Sasa amekuja tu, anaoa. Taratibu ndio nini? Anaoa, hakuzini inshallah. Hakuzini, anaoa. Mwanzo sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah, alhamdulillah, shukuru wewe. Kuna wengine wafanya uchafu, wafanya hivi, wafanya hivi. Mumeo anaoa, khairi. Sasa wewe mama jidhibiti na mipaka ya kisheria, tulia. Ni kweli hili jambo ni zito, lina uzito wake, lakini fanya subra, ajiri yako iko kwa Allah. Kumbuka huyu mume ana hili, ana hili, ana hili, akufanyia hivi, akufanyia vile, wewe hushukuru bwana. Kwa maneno mazuri mwisho hutulia. Lakini aweza kupewa maneno ya kumchemsha. Sasa huu ni mfano naotoa. Matatizo ni mengi. Haya si matatizo, haya ya kutaka. Haya si matatizo. Kuna matatizo ya kikweli haswa, watu huzozana baina ya mke na mume. Badala ya kwenda kutatuliwa kule, sasa kule ndio yazidishwa. Yawache tu. Yani kuna muozo kweli kweli, wallahu musta'an.
Kuna muozo mkubwa sana hasa upande wa, najua mtakasirika akina mama, lakini ni hivyo ilivyo. Wengi katika akina mama zetu, si wote. Sasa hivi alhamdulillah madarasa yamefunguliwa, watu wasoma. Leo umekaa tu hivi hivi bana, ujisumbui. Pengine katika msikiti ambao wewe waishi karibu kuna darasa zaendelea, jisumbue kidogo, sikiliza. Siku hizi za kufuata mpaka kwenye simu yako, basi kaa chini sikiliza, utabaki mpaka lini? Mwanamke hutaki kusoma dini yako, alafu ukisoma watu kama fulani na fulani katika salaf waliokuwa wanaume wa kisawasawa walilelewa na akina mama wa kisawasawa. Sisi leo tupata tabu kwa vijana wetu. Ukiangalia asli ya ili chimbuko mwanzo latoka wapi? Majumbani kwetu. Ikiwa mama apiga ngoma, utamlaumu mtoto kucheza wakati yeye ndo anapiga ngoma? Akisoma Qur'ani yule mtoto ataitikia amin, wala dhalin amin, kwa sababu yasoma Qur'an pale nyumbani, atafuata mkondo huu. Lakini ikiingia nyumbani ni madebe tu, na mama huyo ana mafumbo huyo, zile nyimbo za Kiswahili zaweza kunyosheana na vidole zile, si nini nini, na mtoto yatoka nazo hizo. Hawa watakwenda kuishi siku mbili na kipande, hawawezi kukaa na mume zao. Kwa watu waangalie mipaka ya kisheria. Hii ni lawama kidogo, sitaki kwenda mbali, ni mama zetu, ni dada zetu, ni wake zetu, lakini yako haya mambo kuwa wengi katika dada zetu, mama zetu hawaweki muda katika kuisoma sheria ya Allah, haswa katika yale mambo yanayowahusu wao. Kuna dharura ya wanawake wetu kusoma mambo yanayofungamana na namna ya kuishi katika majumba na masala haya mnayoita ahwal shakhsiya, mambo ya talaka, mambo ya khulu, mambo ya ahkam za eda. Leo wallahi mke aweza kufiliwa na mume wake hajui chochote kinachofungamana na eda. Wallahi ya ikhwani, kuna mambo waweza kuulizwa ukajishika kichwa, hii siko obvious tu hii. Mume amekufa nyumbani, vioo vyote vawekwa leso, nini, hafai hata kujiona kwenye kioo. Mvipi? Mtoa wapi? Hafai kula chakula kizuri, yensima tu na papa, piga sima tu, kesho apiga sima, kesho kutwa maharago sijui na nini. Wallahi ana halif lakum billah, mimi nishaulizwa maswali hayo. Kwa je, yafaa kula biriani? Afaa kula mandi? Sasa mtaka kuharamisha vitu halal min at-tayyibat wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Mtaka kae vipi huyu mama? Alafu ambiwa asioshe nyele, amshike tumnyoe. Amjua mshike tumnyoe. Wale jamaa walioishi majengo zamani, wajua kuna kichaa mmoja alikuwa aitwa mshike tumnyoe. Ukimwambia mshike tumnyoe, mawe hapo, sababu zile nywele zake zilikuwa matimtimu. So ukimwambia mshike tumnyoe, yani zile nywele zake zilikuwa timtimu. Sasa huyu mama atakaye hivyo, haruhusiwi kuchana, haruhusiwi kuosha nywele, sijui haruhusiwi kufanya nini. Sabuni pia utafikiri yuko katika ihram. Haruhusiwi kutumia Lux, atumie nini? Panga. Ah jamaa. Sasa haya yote haya yaja kwa nini? Ikiwa yule mwanamke hataki kusoma, na kila anayekuja atoa fatwa yake, waja kumpa pole pale nyumbani, kila mmoja atoa fatwa yake. Wajua mimi ninasikia sijui haifai kufanya hivi, wajua mimi nasikia haifai kufanya hivi. Mwafanya dini ngumu jamani kwa kutosoma. Alafu mkiambiwa wajifanya wale wajua. Sasa tutazungumza kitu hatujui. Nyi mwaharibu bwana. Mpaka mwamfanya mwanamke akiingia katika eda ana msiba mkubwa kuliko ule kufiliwa na mume wake. Manake hajui aende vipi. Haya yote yamechangiwa kwa sababu ya nini? Ya watu kutotaka kukaa chini kusoma. Sasa ikitokea matatizo ya kifamilia, ndio yule mwanamke badala ya kuleta tatuo la yale matatizo yaliyompata binti yake, yeye ndiye azidisha petroli kwenye moto.
Wakadhalika baqiyatu aqarib az-zawjayn au al-asdiqa in qaddara Allah azza wa jalla lahum an yakunu fi maqami islah. Kadhalika watu wa karibu ya mume na mke na marafiki, ikiwa Allah amekadiria ukawa katika sehemu ya kuleta sulhu, faliyakunu mafatiha khairin maghaliqa sharrin, basi kuweni ni funguo za khairi, fungeni milango ya shari jamani, msifungue. Hakuna khairi jamani katika watu kuachana bila sababu za maana. Na baba usijipige kifua, mimi hajanishinda, mimi hatukwambia umeshindwa. Usivunje familia ya binti yako kwa sababu ambazo hazina maana, sababu ukiangalia chini yake ni sababu ambazo hazina maana kabisa. Nini anamkataza kwenda harusini? Kama nani amkataza? Kama mume wake, kama nani? Ati baba mwambie yule mume, wewe kama nani wewe wamkataza? Wallahi subhanallah, watu wengine ni ubakie na heshima kuwa ni mtu mzima, lakini amekaa kama amekula mogokaa. Mtu mzima azungumza maneno hata ingia akilini. Yani we hujui kama huu ni mume wake, ana haki ya kumwamrisha atoke ama asitoke bwana. Nyinyi mweza kushtuka mambo yatokea. Wallahi hadha hasil fi baadhi alawail. Mtu amwambia baba amwambia mume, we kama nani wamzuia binti yangu kwenda harusini mfano, we kama nani? Kama nani? Si mume wake. Na we kama wewe akikwambia na we kama nani waingilia, mimi kama babake. We mzee fanya adabu, utasikia raha wewe. We mzee ngoja nikuulize, we babake mke wako kuingilia namna hiyo? Wajua wacha upuzi bwana mzee, mtu mzima wewe, utaona raha ukijibiwa hivyo. Na wallahi ilikuwa hivyo ndo majawabu yako. Lakini ile heshima tu, manake utaharibu kabisa. Lakini ni kama wewe wadandia skuta kwenye kona utavunjika mguu. Fika kwenye kona wewe ndo wadanda. We mzee vipi wewe? Mzee mtu mzima ndo wavunja nyumba badala ya kujenga bwana. Tayari ndani ya nyumba pengine yule mtu ashapatwa na dhiki na binti yako, na kawaida hii. Kisha juu yake wewe wamtia mtu dhiki juu ya dhiki. Wallahi kama si heshima ambayo watu wanayo na subra, wengi katika wazee hawa hawajengi majumba ya binti zao, waharibu kwa kuingilia mashakil, si kwa nia ya kufungua milango ya kheri, kwa nia ya kufungua milango ya shari. Qala waliyusaidu albuyuta ala albunyan la ala alhadm, watu wasaidie majumba kuyajenga, si kuvunja. Hakuna kheri katika kuvunja nyumba. Watu washazaa watoto watatu, wanne, watano, wengine wamezaana, wako wengi, watoto wadogo kwa wakubwa, wewe waivunja familia katikati bwana. Alafu hao watoto waende wapi? Sasa tupelekane makotini sasa, watoto wangu, watoto wako, watoto wangu, watoto wako, mimi sikubali, mimi nitakwambia ukweli. Yani we mke wako ikiwa baba ni huyu, utafurahi we kwa mfano watoto wako wa kiume na wa kike walelewe na baba huyu, baba mke wako namna hii kichaa, ndio awalee watoto wako? Mimi sikubali. Kwa nini? Atawalea kwa tabia hii yake hii alivyofanya hivi, kisha watoto wangu pia atawalea hivyo hivyo. Sasa wewe usipokubali ndio muenda kupelekana mbele. Ukienda kwa kadhi, wao watakwenda kwenye high court, sijui high court appeal. Wao hawataki, wajua hukumu ya Kiislamu itahukumu vipi. Atakupeleka kwenye hukumu ya jahiliya, kisha kule ndio mkapambane, kisha kule alafu katika vile vipengele wapewa, ikiisha ikesi tukikushinda utalipa kila kitu. Do, na wewe mwenyewe tafrani, wewe mwenyewe uko hivyo hivyo. Yalla, chembelecho wasema waishi na vile ulivyokadiriwa tu, na hiki wala kile. Alhamdulillah ala kulli hal. Ukiona hicho kipengele utasema ona hapa mimi nina hakika nitashindwa, si kwa kuwa sina haki. Huyu mamake ana senti atatoa toa huku, mimi nitashindwa. Nikishindwa hizo milioni nitazitoa wapi hizo? Shekhe bwana, ketini hivyo hivyo, amani yani. Waketi na uchungu, maisha yako ishi hivyo. Waangalia tutafanya nini? Huwezi kufanya kitu.
Si ajabu kaambiwa mita 100 usifike kwa watoto wako, usishangae. Yani kuna mambo yafanyika wallahi alazim ya ajabu sana. Amjua mmoja anaambiwa sijui mita ngapi kwenye ile nyumba, akipita ashtakiwa kwa sababu zile kesi alizowekewa yampiga mke wake, sio, na hata siku moja hajamgusa. Basi tukuvunja ile nyumba. Huyu yuko very violent, huyu sijui waweza kuambiwa wewe mlevi na ndevu zako bwana, kofia yako, mlevi. Ah, uenda kwenye kesi, mimi mlevi? Wewe mlevi, sinaandikwa hapa mimi, wewe. Kumbe jamaa akuchafulia jina tu ili mradi lile kesi iwe itakulemea. Na fida wako ubavuni ongojea. Na sisi tuna nini? Tuna wao wana fida, sisi tuna nini? Hatuna chochote. Ama tuna kujua fida ile ya kuwekea chakula cha kuku, sisi tuna ile ya maji. Wallahi mtihani mkubwa sana. Asema waliyusaidu albuyut ala albunyani la ala alhadmi biasalibin shar'iyyatin nafi'a, kwa njia za kisheria zilizo na manfaa. Kumalizia, kama qala Nabii sallama, laysa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nas, si muongo yule anayesuluhisha baina ya watu, fayanmi khairan au yaqulu khairan, akawa atafanya umbea lakini wa khairi, atazungumza ya khairi. Nini maana yake? Qala ahlul ilmi ay an yukhbira bima alimahu min alkhairi, awe atazungumza yale anayojua katika khairi. Pengine yule mke alizungumza kuhusu mume wake, yale ya shari akayaficha. Wajua bana, ni kweli mko sana, lakini yule mke wako bana, wajua yukupenda wewe, ansema hivi na hivi, wazungumza yale mambo ya nini, ya khairi. Na huku mume pia, yule mume wako bana yukupenda wewe, anzungumza hivi na yale maneno ya khairi, ili kuleta nini, sulhu baina yao. Wayaskuta wayaktuma amma alimahu min ash-sharri, na anyamazie na kuyaficha yale ambayo yajua katika ya shari. Fahadha laysa kadhaban bal tawriya limasawi at-taraf al-akhar bughyat al-islah. Maana hapa si muongo huyu, bali ametumia tauria, yani urongo umefanana na ukweli, na ni ukweli, ili kuleta islah. Akawa hayataji yale maovu ya ule mwingine kwa huyu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ya kuleta sulhu baina yao. Na mume na mke ndio wabora kabisa katika wale ambao tutatakana tukimbilie katika kusuluhisha baina yao. Kwa hivyo Allah Allah, mwanzo kabisa aslan mke na mume shida zao zibakie ndani ya nyumba, zisitoke nje. Hata kwa mamako na babako usimfikishie, kwa sababu utaleta chuki. Hujui ni nani ambaye wastahiki kupelekewa maneno. Waweza kusema lakini mamangu akawa ni sababu ya kuvunja nyumba, babangu akawa sababu ya kuvunja nyumba, dadangu akawa sababu ya kuvunja nyumba. Ikiwa imefikia basi ni lazima, basi watafutwe watu wenye nini, wenye hikma, ndio wakae chini wayazungumze. Kuna wengine kama ninavyowatajia ambao wapelekewa mashakili wao wenyewe watakana waketishwe chini, wapewe mawaidha na nasaha. Hawawezi kumpa mwingine nasaha. Kwa hili pia jamani, tuchungeni tusije tukawa ni sababu ya kuvunja familia kwa sababu tafe kabisa ambazo hazina maana. Na hili nalisema kwa sababu hili jambo limeenea sana katika mujtama. Wengi familia zao zimevunjika kwa sababu ya kuingilia watu wa nje ya yule mume na mke, badala ya kutengeneza wakaja wakaharibu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.